So hiyo kitu, huyo mtu vile aliniona akaona, "Ah, this guy can do something amazing," akakuwa ananituma Clubhouse Nairobi for hizo ma practice, naenda huko na learn, nafunzwa, ndio nilifunza huko kucheza na hizi ma CDJs. Video ndio ilikuwa imekuja hii VJ Vision.
Oh, yeah.
Ni Vision hiyo ndio ilikuwa imekuja, so nilikuwa mi nataka nikue huko, so niko na bidii na that guy akakuwa akona trust na mimi juu after alinipeleka huko Nairobi Clubhouse, Parklands, iko Parklands K1. After nilirudi hivi nikakuta amebuy hizo hizo machine, kaniambia, "Unaona nakufanyia." Na yeye alikuwa ni mtu wa soul. So akaniuliza, "Any other problem unaweza taka nikusaidie, nini nini?" Mpaka akatulipia. Kuna site ya kudownload muziki. Yeah, very clean music, una download nini nini nini. So mimi na mimi nikakuwa na bidii. Despite kuna kuwaga na tumilima na mabonde. Unfortunately alikufa. Alikufanga huyo kwa anaitwa Mr. Moya. Huwa mweke mahali pema peponi.
Pole, pole, Pole.
So hiyo passion nimeicarry on mpaka leo niko. By the way, mimi hakuna big DJs in Kenya. And that one I can brag. Big DJs in Kenya mi nimecheza nao wote. Ni vile tu labda siku yangu ijafika. Talk the likes of akina Cream de la Cream, DJ Joe, K-Trix, kila mtu, wachana hata na utu wa juzi.
Mfalme.
The big names, unajua kitambo kulikuanga na DJs wakubwa wale unaweza sema ni DJ kama 10 wale ukisikia wamekuja.
Naweza nisikia DJ fulani anasema amechukua gig ya 600K.
Yeah, those big DJs back then. Ule DJ ulikuwa unasikia akifika anajaza show. Saa hii hakuna kitu, tunategemea nyinyi hawa influencers. DJ ni aende yeye acheze club ikiwa imejaa. But back then DJ ndo walikuwa ukisikia DJ fulani amekuja hapo.
The makufu.
Hiyo siku hatulali. If you know like somebody like DJ Bunduki.
Ya Bunduki.
Kuna club ilikuwa Mombasa ilikuwa inaitwa Lambada. Watu wanatoka hata Meru wanakuja huku wameuza kila kitu waone Lambada.
DJ Kalonji.
DJ alikuwa anacheza akina Kalonji, those big J back then. Kama ukiangalia period ya tunaweza sema 13 years ago kulikuwa na DJs, yani class ingine ya DJ. Wacha sasa kila mtu anacheza na wadozi hata angalia kitu ni DJ, they don't give a fuck wewe unaleta, lakini club iko imejaa.
Imejaa.
Back then DJ akiletwa hivyo unasikia hata tunalipa entrance. Siku hizi hakuna kitu watu wanalipishangwa.
Ukweli.
Ni influencers wafanye kazi zao, we uende ucheze kenye umeelewana na mdosi akujenge, we usonge. So mi hiyo kitu imeniinspire kutoka hiyo time nini nini na mpaka sahii nasukuma, nasema bado siku yangu iko itafika, ni pole pole tu, najua.
Pole pole tu by the Unajua, alafu kuna hii kitu nimekuja kunote na especially na mambo ya hii job yenu ya DJ.
Kila mtu hutoka mahali.
Unajua hii entertainment industry inahitaji a lot of creativity. Na unakuta creativity sometimes it is limited. Unajua it means how you create your own things. Na nini do you think that imekufanya that hao ma DJ usikuwe na wasai?
Okay, kuna, let me tell you, kuna hivi ABISTAR naweza kukuambia. Kila mtu ako na zare yake, tunaitaka nyota. Sikiaga nyota. Kuna mtu alienda tuseme kama kitu kama DJ Joe anasemanga alitoka na ilikuwa inaitwa Pills na Mfalme. K-Trix hivi. I know several DJs walitoka na hizo. Alafu sasa unakuta kuna mtu ameunda tu pesa tudogo anaekelea kwa DJ. So unakuta inaitwa influence. Yani unaekeza vizuri.
Yeah, umeinvest vizuri.
Umeinvest, you have cameras, good cameras, uko na van yako, uko na
Uko na media team, uko na kila kitu.
Uko na your decks, your everything, sound yako. So for us, some, sitasema sote. So DJ wengi huwa wanapata hiyo shida hivyo ya kupata hizo vitu sana sana, na kila mtu huwa anatoka na zare yake. Sometimes unakuta like I have friends wa Mombasa, mtu ameangukia amepata, you know, a friend labda anafanya EBL, wanakuchukua unafanya, they do hizo mapromotion, machukua chukua, tumechukua huyu, wacha atakuwa ni anacheza, amechukuliwa na EBL. So unaona it is a bit easier. Wewe sasa ile umeletwa na pombe, hata ukicheza siku ingine hiyo club itakwambia, na ule DJ hata kama analipwa na kampuni, si muite na si tuongee na yeye tu negotiate.
Ukweli, ukweli.
We can do.
Yeah. But na najua kuna Unajua hii kazi yetu iko na pombe na mademu.
Hapo sasa, hapo ndio shida.
Pombe na mademu.
Pombe na madem. But naweza kukwambia hivi. You see the moment
Najua, mimi najua most of the things zenye zinafanyanga maybe man are fail in life. Hizo vitu mbili zinakuwa na madem.
Pombe na wanawake.
Hizo vitu zinafanya.
Pombe na wanawake.
Na especially.